Nilikuwa nakufundisha mambo matano ya kufanya ili uweze kupokea. Nimesema la kwanza, mpokee Yesu. La pili, shirikisha watumishi wa Mungu. Na hapa kuna watu wengine walishirikisha watumishi wa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Huyu ni watoto wa mama mmoja, mume wake alikufa, wakataka kuuzwa. Akamshirikisha mtumishi wa Mungu, watoto wangu wanataka kuuzwa. Mtumishi wa Mungu akamwambia una nini? Akasema mimi sina kitu chochote, kuna kadudu, kuna vimafuta kidogo hapa. Kaazime vyombo, jaza, uza, yanayobaki kula na watoto. Mwambie jirani yako usilie peke yako.
Usiye peke yako.
Shirikisha watumishi wa Mungu. Hasa unapokuwa kwenye magumu, umeomba imeshindikana. Na sio kila mtumishi wa Mungu. Kondoo wanasikia sauti ya nani? Sio ya mwinjilisti. Itakula kwako. Sauti ya nani? Ukipata jambo gumu mshirikishe bishop. Na ndio maana Jumanne yuko hapa kwa ajili yako. Kila Jumanne kusikiliza mtu mmoja mmoja. Usipeleke kila sehemu. Mmenichukia?
Hapana.
Huyu mama mwingine, mama kwenye Wafalme wa Pili hiyo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 37. Huyu ni mama Mshunami. Huyu mama naye alimshirikisha mtumishi wa Mungu. Huyu kilichotokea, Elisha alikuwa anapita na Gehazi, wanaenda kwenye shughuli zao za injili, akaongea na mume wake, kwa nini tusiwajengee kibanda hapa, kichumba, wao wanakaa hapa, wanaenda mbali. Wakakubaliana na mume wake, wakajenga, wakaweka meza ya mchungaji, wakaweka kiti cha mchungaji, wakaweka kitanda. Sasa siku yule mtumishi wa Mungu amemaliza injili yake huko, akawa anawaaga. Sasa anamuuliza yule mfanyakazi wake, huyu mama hana shida yoyote, tumsaidie? Hana hitaji lolote anataka kupokea kwa wema huu leo tutendea. Yule mtumishi wake alikuwa ameshamgundua mama, akasema mama bana hana watoto. Sema basi mwakani majira kama haya akanyonyeshe. Mtumishi wa Mungu akaondoka. Kashika mimba, akazaa mtoto. Sasa yule mtoto akaumwa, sema Mtoto akaanza, kichwa changu baba, kichwa changu. Alikuwa na baba yake shambani. Baba yake akamwambia watumishi, mpelekeni kwa mama yake. Wakampeleka kwa mama yake. Mama yake akakaa naye, kamweka kwenye miguu, kafa. Mbaya. Akakumbuka huyu mtoto ni wa muujiza, nilimpata baada ya kumtendea wema mtumishi wa Mungu. Akachukua yule mtoto akamlaza kwenye kile kitanda alikuwa analalia mtumishi wa Mungu yule aliyemjengea, akamweka pale. Hakumwambia mume wake, hakumwambia mtu. Akamlaza, akafunga, akaweka funguo zake. Akamfuata mume wake shambani, akamwambia naomba punda mmoja na mfanyakazi mmoja, nataka niende kwa Elisha. Mume wake anamuuliza, kwa nini unaenda leo, sio Sabato na mwezi haujaandama? Akamwambia haina neno, nipe mtumishi na punda mmoja. Akapewa. Akamwambia yule mtumishi, usinipunguzie mwendo, kimbiza punda, usinipunguzie mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Na alikuwa na akili huyu mama, maana angepunguza mwendo angeanza kumuuliza, mwenzangu, kwani tunaenda wapi? Yule mama alikuwa hataki mtu ajue. Elisha akamwona kwa mbali, akamtuma yule Gehazi, nenda kaangalia yule mama Mshunami anakuja, inawezekana kuna jambo. Kamuulize mume wake ajambo, watoto wanaendeleaje, nyumbani pazima. Gehazi akakimbia kabla hata hajafika kwa, akaenda kumuuliza, mbona mbio sana, nyumbani wazima? Ha, wazima kabisa. Mtoto ajambo? Hajambo kabisa. Mzee? Ha, wote wazima. Nzuri eh?
Sana.
Anatunza muujiza. Mwambie jirani yako tunza muujiza.
Tunza muujiza.
Anakwenda kwa muonaji. Sema muonaji. Na ndio maana nimekwambia shirikisha bishop.
Mwonaji.
Yuko hapa Jumanne. Sio unakamata tu wainjilisti huko. Jamani mimi na shida. Shida ngumu leta kwa mbeba maono. Ataona. Akasema Gehazi sikuambii. Gehazi akarudi akasema mama bana hajaniambia. Yule mtumishi wa Mungu akachekecha kichwa akasema hata mimi Mungu hajaniambia mama ana shida gani. Yule mama akakimbia kaja miguuni kwa mtumishi wa Mungu akapiga magoti. Wakati anapiga magoti hivi, yule mtumishi wa Mungu akaja kusikilizia hapo. Akaja kusikilizia anasema nini? Ikabidi huyu mtumishi wa Mungu amwambie bwana naomba uondoke. Huyu mama anaonekana ana neno. Ameambiwa na Mungu, japo Mungu mimi hajaniambia. Sema wapambe nuksi.
Wapambe nuksi.
Alikuwa anataka ajue kulikoni. Kapata nyingine nini? Wapambe wako mpaka hata makanisani wako. Ukitaka upeleke shida yako na yeye anakuja. Mwambie jirani yako acha upambe. Nina shida na muonaji. Akamwambia pale wana mtoto kafa nini na nini, akamwambia sasa Gehazi njoo.
Nenda kwa huyu mama, chukua hii fimbo yangu. Kifika mwekee huyu mtoto atafufuka. Gehazi kaenda akaweka fimbo wapi? Akamwambia mtumishi wa Mungu hajafufuka. Ngoja nakuja. Mtoto wa muujiza akaenda akamlalia yule mtoto, jicho kwa jicho, mdomo kwa mdomo, mkono kwa mkono. Mtoto hamna kitu. Akatoka akazunguka ile nyumba, kulikuwa na uchawi. Kazunguka kaomba, akarudi tena. Kamlalia yule mtoto. Mlalia mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mdomo kwa mdomo. Mtoto akaanza kupata joto. Mara akapiga chafya. Mtoto kanyanyuka. Akampa mama yake. Pigia Yesu makofi. Ukitaka kupokea kilichopotea, shirikisha mtumishi wa Mungu. Jumanne, sema Jumanne ni siku ya mtumishi wa Mungu. Ataona. Kwa sababu ngoja nikwambie, mafuta alionayo sio tulionayo. Macho alionayo sio tulionayo. Mungu anaangalia kwake zaidi kwa sababu anaongoza kundi. Sijui mnanielewa watu wa Mungu. Na ndio maana Joshua kabla hajapakwa mafuta alikuwa wa kawaida. Lakini baadaye akamwambia, haya, nyanyua sanduku la agano, nendeni katikati ya maji. Waligoma. Walawi wakanyanyua. Wakaingia kwenye maji mpaka akafika hapa. Basi tulieni hapo hapo. Yakaanza kukaa huku na huku. Sema mafuta. Kwa hiyo mshirikishe nini? Watumishi wa Mungu. Hayo ni maandiko matatu nimekupea kushirikisha watumishi wa Mungu.